Habari zenu wapendwa, kama wewe ni mgeni katika kipindi changu, usisahau kubonyeza alama subscribe, kulike, kucomment na kushare ili uendelee kujipatia vipindi mbalimbali. Uendelee pia kujifunza vitu mbalimbali kupitia channel yangu. Basi wapendwa, leo ni siku nyingine tena tunaenda kujifunza tafsiri ya ndoto nyingine. Hii ni ndoto ya kuota kuhusu makabuli, misiba. Nitaenda kukuelekeza tafsiri yake kiundani zaidi, ukiota vitu vya namna yake ni nini. Kama utaota kuna msiba na unayeuota huo msiba wengi sana, basi hiyo ni ishara ya sherehe mahali unapopaota. Kwa hiyo kama unaota kutakuwa kuna msiba katika nyumba yenu, basi hapa mtaenda kupata sherehe katika hilo eneo. Lakini vile vile kama utaota umebebwa kwenye machela au umebebwa kwenye jeneza unapelekwa kuzikwa, basi hiyo ni ndoto ya bahati, usiogope. Ni ndoto inayoashiria kwamba utapata cheo fulani. Kwa hiyo kama utaota umebebwa kwenye machela au umebebwa kwenye jeneza na watu, basi hiyo ni cheo, unaota kupata cheo fulani au unaota kupata wadhifa fulani. Kwa hiyo hiyo ni ndoto ya bahati, inakuja kinyume tu namna hiyo, usiogope. Na pia kama utaota unachimba kabuli, hiyo ndoto inamaanisha kwamba hivi karibuni utaenda kumuoa mwanamke wa ndoto zako. Haijalishi amekukataa kwa muda gani au umemshawishi kwa muda gani, lakini hiyo ndoto itaashiria utapata njia ya kumshawishi vizuri na atakubali. Kwa hiyo hiyo ndoto inakuonyesha ishara kwamba utaenda kuoa mwanamke wa ndoto zako. Lakini kama utaota umesimama juu ya kaburi, inabidi uombe na kutubu, kwa sababu unaenda kufanya dhambi mbaya, dhambi ya uasi. Kwa hiyo inakuonyesha kwamba umrudie Mwenyezi Mungu wako, usali, uikemee kabla hilo tatizo alijakupata. Na pia kama utaota unaenda kujenga kabuli, yani unaenda kufanya process ya kujenga kabuli, hiyo ni ndoto ya bahati kwa sababu inakuashiria kwamba utaenda kujenga nyumba, utaenda kufanikiwa kujenga nyumba au utaenda kuanzisha ujenzi. Kwa hiyo kama hauna nyumba au una nyumba ulikuwa una wazo ya kujenga, basi sasa utaenda kufanikiwa kuijenga mpaka mwisho bila vikwazo. Basi wapendwa, leo ni ndoto ambayo nimekuja kuitafsiri hapa. Kwa hiyo kama utaota ndoto ambazo zinaendana na hivi, kama zinahusu masuala ya kaburi, kama zinahusu masuala ya msiba, kufiwa, basi hizo ndizo tafsiri zake. Ili uendelee kupata vitu vingine, uendelee kupata tafsiri zingine, usisahau kubonyeza alama ya subscribe hapo chini, kulike, kucomment na kushare ili niendelee kukuletea vipindi mbalimbali. Pia utakuwa umenisupport na pia utakuwa unaifanya chaneli yetu iende mbele. Asante kwa kusikiliza, asante kwa kutazama. Karibuni katika video zingine.